Baba yetu na Mungu wetu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Asante kwa nafasi kubwa hii na njema uliotupa na kutuleta pamoja, ili kwa kutumia vyombo vyako mbalimbali useme na nyoyo zetu, utuchonge, ututengeneze kwa ajili ya makusudi yako katika siku hizi za mwisho. Basi nena nasi, tujalie masikio ya mioyo yetu kusikia na macho ya mioyo yetu kufunguka, katika jina lake Bwana Yesu. Amen. Wangapi wanacho kitabu hiki? Nyosha tu mkono kama unacho. Kinaitwa Katiba ya Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania. Wangapi wanacho? Okay. Wangapi hawana? Wengi zaidi ndio hawana. Na katibu mkuu umeona kama viko hapa, mimi naomba kila mmoja awe nacho. Kwenye katiba hii ambayo ndio inayotuunganisha, ndio makubaliano pamoja kama CPCT, kuna ibara inayozungumza tamko la imani. Hii ni ibara ya 7 na imeainisha mambo 10 tunayoamini kama baraza. Sasa mambo 10 haya hatuwezi kwa siku tatu au kwa vipindi vitatu kuyamaliza. Lakini nimeangalia mambo 4 katika yale 10 ambayo ni ya muhimu sana kwetu kujikumbusha. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 7 na Yuda, unajua ni sura moja tu ile, mstari wa 3, tunaona maneno haya. Timotheo wa pili sura ya 4, Paulo ni kama anaaga hivi, ni kama anakabidhi kijiti kwa Timotheo. Anasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Maneno ya mwisho anasema, imani nimeilinda. Imani nimeilinda. Na katika Yuda anasema mstari ule wa 3, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Paulo anasema imani nimeilinda, na hapa anaonya waishindanie imani. Sasa watumishi wa Mungu wenzangu, mnafahamu maneno imani katika maandiko na hasa katika Agano Jipya yametumika kwa namna mbili. Moja ni imani kwa maana ya kule kumsadiki Mungu kama ilivyotafsiriwa kwenye Waebrania sura ya 11, kwamba ni hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Hiyo ni maana moja ya matumizi ya neno imani. Na maana hiyo ndio ile ambayo imetumika kuonesha kwamba tunaokolewa kwa hiyo, tunajazwa Roho kwa hiyo, tunaishi kwa hiyo, tunatembea kwa hiyo, tunasimama kwa hiyo, tunamshinda shetani kwa hiyo, na mambo kadha wa kadha. Hiyo ni maana moja na sio ninayoizungumza. Hiyo sio maana ninayoizungumza na sio maana ya somo letu hapa. Maana ya pili au namna ya pili ambayo neno imani limetafsiriwa ni ile jumla ya kweli ya Mungu, ufunuo wa kweli ya Mungu ulioletwa kwetu. Na ndio maana Yuda anasema hapa, muishindanie imani waliofanya nini? Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hapa kwa kweli anazungumza habari ya, kwa lugha rahisi sana, anazungumza habari za maneno ya Mungu tuliopewa. Anazungumza habari za maandiko matakatifu tuliopewa. Na kwa nini anaitwa imani? Kwa sababu hayo ndiyo yanayoletwa kutuonesha ni kipi cha kuamini kwamba ndiyo kweli. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Ni kipi kinachopaswa kutawala mwenendo wetu? Yameletwa kwetu kutufunulia Mungu alivyo na mapenzi yake na makusudi yake. Ndio dira.
Zaburi anaandika anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ile jumla yote ya revelation, ya ufunuo ulioletwa kwetu ni imani. Na hiyo ndio Paulo anasema nimeilinda. Kwa lugha nyingine, nimelinda mafundisho ya kweli yasipotolewe. Nimetunza injili ile tulioletewa, habari tuliopewa dhidi ya mafundisho potofu yaliyokuwa yanataka kuichafua. Na mahali pengine anasema wanajua kwamba nimewekwa kuitetea injili. Imani hii imetajwa kama injili, imetajwa kama imani, imetajwa kama kweli. Na unakumbuka Paulo ni mmoja wa wateteaji wakubwa sana wa imani. Kitabu cha Wagalatia ni kitabu cha uteteaji, si ndio? Si ndio? Ya, ndio pale aliposema habari za watu Wagalatia waliokuwa wanataka kuacha imani, na anawaambia ikiwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri injili nyingine msiipokea, na afanye nini? Alaaniwe. Kitabu cha Wakolosai ni uteteaji pia dhidi ya unostiki katika mwanzo wake wa awali. Wakati Wagalatia ni uteteaji dhidi ya vitu vyote viwili. Kwanza Uyahudi, Judaism, Uyahudi kwa maana imani yake zaidi sana, zaidi sana. Na mwanzo pia wa unostiki ulikuwa na nusa nusa, lakini zaidi sana Judaism. Wakolosai wana Judaism ndani yake, lakini na unostiki ndani yake. Waebrania ni kitabu cha uteteaji pia. Ni kwamba kimeelekezwa tu kwa kundi maalum fulani la nani? Waebrania, ambao walikuwa kwenye hatari ya kulazimishwa na Waebrania wenzao wasiookoka kurudi kwenye dini ya Kiyahudi au misimamo ya Kiyahudi na kumwacha Yesu. Kwa utaona jinsi gani alitetea imani. Na hapa nataka tu kuonesha tunaposema imani tunamaanisha nini. Tunaposema misingi ya imani tunamaanisha misingi ya mafundisho tunayoyaamini. Na kwa nini inaitwa misingi? Ni kwa sababu ni mambo makuu ya imani, sio mambo pekee yaliyopo. Tuko pamoja? Taasisi haiwezi kuandika kila kitu inachokiamini, maana hivi vitabu visingetosha. Kwa maana ukweli tunachokiamini ni nini? Ni Biblia yote, si ndio? Lakini kwa nini huwa tunahitaji misingi ya imani? Na hii ni muhimu sana kufahamu. Ni kwa sababu misingi ya imani huchaguliwa kwa makusudi. Na hapa nataka kuzungumza neno kuu ambalo nataka kulisema kwenye somo langu katika kuweka msingi. Maana nimesema siku hii ya kwanza tutazungumza, tutaweka msingi kwa habari ya imani, kwa habari ya na kwa habari ya fundisho au msingi mmoja tutakaozungumza leo. Sasa neno kuu ni hili kwamba misingi ya imani inapaswa iangaliwe katika mwanga wa mahitaji ya kimisheni, yaani agizo kuu la kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na utanielewa vizuri tu, taratibu twende pamoja. Misingi ya imani inatakiwa iangaliwe katika mwanga wa mahitaji ya kimisheni kama tunavyoyaona kwenye Matendo pale sura ya 28 mstari kuanzia wa 18. Misingi ya imani inapaswa kuangaliwa katika mwanga wa mahitaji ya kimisheni, yaani agizo kuu la kuwafanya watu kwa wanafunzi wa Yesu. Kanisa katika historia yake ya jinsi lilivyo develop, lilitengeneza misingi ya imani kwa sababu ya mazingira na mahitaji yaliyokuwako. Ndio maana unasikia matamko ya Nikea, matamko haya na matamko haya. Kulitokea kitu cha kuleta mkanganyiko, ikabidi waseme tunaamini hivi. Kwa imani matamko yale ambayo ndio misingi yenyewe ilitamkwa kukidhi mahitaji fulani yaliyokuwepo kwa wakati huo. Na tunaposema mahitaji ya kimisheni, maana yetu ni nini? Maana agizo kuu huwa ni lina pande mbili. Bahati mbaya huwa tumefikiri tu habari za kufikia wasiofikiwa, lakini kufikia wasiofikiwa ni upande mmoja wa agizo kuu. Upande wa pili ni kuwafanya wanafunzi. Si ndivyo Yesu alivyosema? Enendeni Ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa nani? Wanafunzi. Baada ya kuzungumza habari za kuwabatiza, alisema na kuwafundisha kuyashika mangapi? Yote niliyowaamuru. Yote hiyo ni sehemu ya agizo kuu. Unaligawanya kwenye vipande viwili. Kipande cha kwanza ni kuwatoa duniani kuwaleta kwenye nuru, wazaliwe wafanyike watoto wa Mungu kwanza. Ndio kitu cha kwanza. Wazaliwe wafanyike watoto wa Mungu. Lakini wakishafanyika, wakiachwa hapo, bado hujatimiza agizo hilo kuu. Upande wa pili ni huu, wakisha kuwa watoto wakue sasa wafanane na Yesu katika yote. Na hapo ndipo inapokuja discipleship, kuwafanya kuwa nini? Wanafunzi. Na kuwafanya kuwa wanafunzi kunahusisha mafundisho. Misingi iwekwe, mafundisho yanenwe. Na hayo, huo upande wa wanafunzi ndio unao shape, ndio unaotengeneza watu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Tukikosea pale ni sawa sawa na kiwanda kama kiwanda kinavyofanya kazi, unaleta tu raw materials unaziweka pale, lakini huziingizi kwenye mashine ili zichakatwe zitengeneze product inayotakiwa. Watu wanapokuja kwa Yesu mara moja ni kama wanakuwa raw materials, bado hawajafinyangwa kuwa wale watu Mungu aliowakusudia kuwa. Na niwaambie ndugu zangu, tangu injili ya Kipentekoste kuingia nchini hakujawahi kuwa na ulazima wa kuangalia upya misingi ya imani ya Kipentekoste kama ilivyo sasa hapa Afrika. Unakumbuka nimekuambia Paulo misingi aliyoiweka pamoja na ufunuo wa neno la Mungu uliokuwa unakuja kwa watu, pia misingi ile ilikuja kujibu changamoto zilizokuwako. Tuna kitabu cha Wagalatia kwa sababu ya challenges zilizokuweko. Tuko pamoja? Tuna kitabu cha Waebrania, kuna kitabu cha Wakolosai kwa sababu ile. Sasa hapa kwetu Afrika, na mimi nazungumza bara zima la Afrika, hakujawahi tangu Pentecost umeingia hapa kwetu Afrika, hakujawahi kutokea wakati ambapo kuna hitaji la kutazama upya misingi ya imani ya Kipentekoste kama sasa. Kwa nini? Nitakwambia. Moja, kanisa limekuwa zaidi kiidadi sasa, sio kama tunavyotaka, lakini kwa kulinganisha na tulikotoka limekuwa zaidi kiidadi sasa na kijiografia. Kwa hivyo linahitaji, kwa hivyo hitaji la wanafunzi ni kubwa zaidi, ni kubwa zaidi kuliko hata tulikotoka. Hii inaonekana katika ule usemi tunaosikia, pengine wengine mmeusikia, unaosema kanisa la Afrika lina upana wa maelfu ya maili, lakini kina cha wanasema futi 2 au sentimita 2, sijui inchi moja. Unaona huo unaosemi? Ndivyo ulimwengu unavyotusema Afrika, kwamba tumeenea alafu tuko wengi na tunakuwa haraka sana ukilinganisha na magharibi kwa mfano. Lakini kina chetu, ufahamu wetu wa neno la Mungu, misingi yetu ni inchi moja tu kwenda chini. Sasa kanisa la namna hiyo ni hatari sana, linaweza kufanywa chochote, linaweza kuharibika chochote. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini tunahitaji kuangalia misingi yetu. Pili, mlipuko wa mafundisho potofu na kutokuandaliwa kielimu vya kutosha kwetu sisi watumishi kumeliweka kanisa mahali pa kukosa majibu kwa upotofu huo na kusababisha taswira ya Upentekoste kuharibika machoni pa jamii. Amesema muasisi wa baraza letu jinsi ambavyo, na unajua vikundi vya imani vinavyotokea vipya havitokei kwenye chini ya mwavuli wa CCT, si ndio? Jamani, sawa? Havitokei chini ya mwavuli wa nini? Wa TEC. Kila kitu kinatokea chini ya mwavuli wa, na hata kama hawako CPCT, Macho ya jamii yanafikiri hivyo. Yanafikiri hivyo. Kwa hiyo huo mlipuko, na kuna mlipuko sasa wa mafundisho potofu Afrika kuliko wakati mwingine wote, kuliko miongo mitatu nenda nyuma iliyopita. Wewe fanya utafiti mrahisi tu wa observation, wala usikusanye hata data. Observe, fanya observation, tazama tu hali ilivyo. Kuna kila imani, vitu ambavyo hata hatusingedhani kwamba vinaweza vikatokea na vikapata wafuasi, leo vinapata wafuasi. Yaani leo unaweza ukasema tu mimi ni Mungu, niabuduni, na ukapata watu. Unaweza ukasema tu kwamba mimi naponya kwa kutemea mate watu, njoni tena fungueni kinywa niwatemee ndani yenu mdomo, ndio mtapona, na wakaja. Na unaweza ukasema tu mimi nitawatakasa kwa kuwa tena njoni wanawake ni mvue nguo mbele ya watu wote niwaogeshe, ndio namna ya ibada yetu, na wakawepo. You can say anything katika wakati tulionao. Anything. Haya, hizi ni challenges, hizi ni issues za Kipentekoste ambazo tunatakiwa kuziaddress. Na kama baraza lenyewe linaloitwa la Kipentekoste haliwezi kuaddress hizo issues, tuko kwenye crisis ya kutosha kabisa. Na ndio maana nasema tuko kwenye wakati ambapo hatuna budi kupitia tena upya, hivi tunaamini nini na kwa nini? Tuko pamoja watakatifu. Lakini tatu, kwa nini tunahitaji sasa hivi kuangalia imani ya Pentecost? Kasi ya mabadiliko yaletwayo na utandawazi. Unajua maana utandawazi? Utandawazi ni globalization, yani dunia kuvunja mipaka yake kwa namna zote, ili kila kilichoko kila mahali kiweze kuhamia kwingine. Yani hakuna mipaka. Ndio maana unaona mabadiliko utandawazi ni pamoja na mitandao, kwamba kitu unaweza kufanyika Marekani na kikawa sehemu yetu hapa. Na hiyo ina upande chanya na hasi. Upande chanya ni kwamba hata mila, desturi, imani zilizo kule mbaya sasa hazina mahali, hazina tena kizuizi, zinaweza kuwa za kila mahali pengine. Ndio maana hata matatizo ya ushoga yame mushroom, yamekuwa haraka sasa, kwa sababu wanasikia kila mahali na huwezi kuzuia wasifanye nini, wasisikie. Kwa hiyo kuna kuenea kwa mambo kwa sababu ya mitandao, mporomoko wa maadili, uhuru usio na mipaka wa kibiashara na kiushindani. Hali hiyo sisi wakati mwingine tunaweza kufikiri ikishaitwa ni ya kibiashara haituhusu. Hiyo inaingia kila mahali mpaka huku. Tunajikuta tunaathiriwa na global culture, yani utamaduni wa kinini, wa kidunia. Sasa hiyo hali, hayo mabadiliko yanayoletwa na utandawazi hayo yamesababisha uongozi na utawala wa kanisa na taasisi zake uwe mgumu. Si kama unanielewa? Uwe mgumu na wenye kuhitaji ubora wa uongozi kiroho na utawala pia. Yaani sasa wachungaji kwa mfano, tuko hapa mjini, hali iliyopo ya utandawazi imeleta challenge, imeleta changamoto kwa wachungaji kwamba walazimike kuwa viongozi bora zaidi wa kiroho. Yaani kama umekaa vibaya, hali itakuwa mbaya sana kanisani. Lakini pia waweze kuwa na study skills za utawala wa kanisa, church management, ambazo zamani ilikuwa muhimu lakini sio kama sasa. Kwa sababu uko pale kanisani mchungaji, unafungua Biblia yako wewe unahubiri mambo yako. Wale waliokaa pale, ukisema kitu hiki, ana nafasi ya kuingia kwenye simu na kugugo saa hiyo hiyo tena hapo hapo kanisani kujua kama hii kitu unachosema ni kweli au sio kweli. Lakini akitoka pia kanisani ana nafasi, si globalization, ana nafasi ya kuangalia Kwani na yule mwingine pale Texas huwa anahubirije? Na yule pale Finland huwa anahubirije? Kwani na yule mchungaji kule Upanga huwa anahubirije? Na yule pale Shinyanga huwa anahubirije? Sasa kama hiyo imeleta challenge, kama hatuko sawa sawa, na kwa maana ya kuijua hiyo misingi tukaitetea sawa sawa, hawa watu wana matatizo sana, maana masikio yao kama alivyotafsiri Paulo sasa yanawasha. Tunakumbuka Paulo alisema katika siku za mwisho watu watajiepusha wasisikie ya kweli, na kwa sababu wana masikio ya utafiti watajipatia waalimu makundi makundi. Maana yake wanataka kusikia wanachotaka wao, na wanatafuta nani anasema tunachotaka. Kwa hiyo inaleta challenge kwa mchungaji. Kama hatuwezi kulilisha kundi sawa sawa, kama hatuwezi kufanya leadership ya kanisa sawa sawa na church management sawa sawa, utawala wa kanisa sawa sawa, basi ni rahisi katika mazingira haya ya globalization kupoteza washirika. Na sio kuwapoteza tu kwa maana ya kuondoka kwenye kanisa, lakini kuwapoteza kiimani, kwa sababu ni kizazi cha masikio yanayowasha. Kwa nini masikio yanayowasha? Kwa sababu kuna hizo options nyingi, kuna hizo namna nyingi za kupata wanachokitaka. Tuko pamoja jamani? 4, uhuru wa usajili wa madhehebu pamoja na uzuri wake, usifikiri niko kinyume nao, pamoja na uzuri wake umekuja pia na changamoto kubwa ya mlipuko wa madhehebu na huduma bandia, kiasi kwamba leo hii si ajabu kusikia madhehebu yanayohimiza ushoga wazi kabisa. Kwa mfano, fundisho mojawapo, kuna unajua msingi mmoja wa imani, mwenyewe mnajua development ya mafundisho ya imani ni pamoja na ile ule msimamo wa Calvin mnaoelewa, ambao umetengeneza ile misingi mitano ambayo tuna abbreviate TULIP. Wakati tunaelewa kitu tunachosema. Sina muda wa kufafanua sana. TULIP, total deprivation, unconditional nini, election. Yaani ilikuwa na mwanzo wake, ikafika mahali ikapoa kidogo, sasa imeamka tena ulimwenguni. Natoa mfano tu. Na sasa imekuja ikiitwa Hyper Grace Movement, yaani neema iliyopindukia, ni mvuguvugu la neema iliyofanya nini? Miongoni mwa imani zake ni pamoja na kule na kwamba na imani kwamba eti dhabihu ya Yesu Kristo ili tusamehe dhambi za jana na leo na kesho. Na kwa hiyo yani dhambi zetu zote tulizosamehe. Kwa hiyo siku hizi hakuna dhambi, kwa sababu zilishafanya nini? Zilishasamehewa. Huwezi tena kutenda dhambi. Na tumesikia kwa masikio yetu wanasema dhambi ni mapicha picha tu, hakuna hasa dhambi. Unaweza ukaenda ukazini, na nasema kwa kunukuu, unazini. Ana tena mmoja alisema kabisa, unarudi kutoka kwenye kuzini hata kabla hujaoga unakuja mbele za Mungu unasema Daddy, I love you. Kwa nini? Hakuna dhambi ya uzinzi. Yesu alishaisamehe, wala uhitaji kutubu. Na niwaambie wachungaji na maaskofu wangu, washirika wenu wana imani hiyo, wengine na wanasali kwenu. Wana wengi. Mimi na experience nayo hasa. Tumezungumza vya kutosha kuhusu haya mambo mahali fulani mara nyingi tu. Ni mfano mmoja nimetoa. Na sasa kwa sababu nilisema kwa sababu ya uhuru huo, na wao wana haki yao ya kuwepo kisheria. Wanaongeza, na ni wengi tu, wanaongeza zile options za masikio ya kufanya nini? Ya kuwasha. Kumetokea wimbi hapa juzi juzi la mafundisho kwamba fungu la 10 ni kitu mfano tu. Fungu la 10 ni kitu cha Agano la Kale. Utajikuta kwenye mtandao everywhere. Na kwenye hii mitandao kila mtu anajifanya mwalimu. Anajua kusema, anajua kufundisha, anajua kueleza. Na mashirika wenu wanayo. Sasa kama hatuna misingi Na tukawa tunaiamini, tunaweza kuitetea, tunaweza kuilinda, unaweza kuona changamoto iliyopo. A big challenge. Ndugu zangu, siku za leo sio kitu cha ajabu kuwa na vikundi katika changamoto hiyo hiyo ambayo sehemu ya imani yake hata na mkazo mkuu wake ni kumtukuza muasisi wake kama Mungu. Siku za leo majina, vyeo ni kitu cha maana sana kuliko utumishi wenyewe. Unaposoma kwenye Biblia unaona tu watu wakijiaddress kama ndugu Paulo, ndugu Petro, sijui ni. Yaani titles hazikuwa kitu kwenye Biblia. Haikuwa na maana kwamba hawakuwaheshimu. No, waliwaheshimu sana. Waliwaheshimu sana viongozi. Lakini hakukuwa na kitu cha kusema mimi sijui ni nani. Leo ni tuna mpaka titles ambazo ziko kwenye Biblia, hazikusema popote. Niwe radhi. Lakini ndiyo hali iliyopo, ni challenge. It is a challenge. Nimeshaambiwa sio mara mbili wala sio mara tatu. Niwe radhi umetume, siko kinyume na ninyi. Lakini nishaambiwa kwamba wewe hapa Munisi ulipofikia sasa unatakiwa uwe mtume. Yaani kuna dhana hiyo kwamba utume ni ukubwa fulani na huduma ikiwa na impact kidogo, kuitwa mchungaji ni kitu cha ovyo. Sasa uwe nini? Mtume. Na maana na mwingine ananiambia kabisa tungekuja kwako kwa wingi sana, lakini sasa wewe uko huko TAG na ungefungua dhehebu lako ukawa mtume. I'm telling you the truth. Ndio hali iliyopo na washirika wengi wanafikiri hivyo. Kuna kauhuru huo na dhana ya kwamba utumishi ni ukubwa, ni cheo, imetupeleka mahali ambapo basi sio wote, lakini wako pia ambao wanaona ngoja nikawa askofu mkuu mwenyewe. Tukikutana kwenye baraza hili tuambianage tu ukweli. Kwa sababu hizi ni muhimu kanisa la leo liangalie upya na kuzingatia moja, misingi yake ya imani katika mwanga wa mambo hayo, ili liweze kutetea imani yake katika mwanga wa mambo haya yaliyopo. Nilikuambia tuna kitabu cha Wagalatia kwa sababu ulikuwa na Judaizers wanaotaka kuwabadilisha watu, kucontextualize imani zetu kulingana na mahitaji tulionayo. Sema amen. Lakini pili, kanisa lijenge, lijenge mafundisho yanayolenga masuala muhimu, inafanana na hiyo ya kwanza, yahusuyo ukuaji wenye uwiano. Ndio hasa nataka kusema hilo la pili, ukuaji wenye nini? Tunataka kanisa likue kiidadi, tunataka likue kijiografia, tunataka likue kiufanisi, lakini pia likue katika kumkulia Kristo ambao ndio ukuaji mkuu kuliko yote, ndio mama, ndio ukuaji mama, na ndio makusudi ya huduma zile tano. Anasema hata kazi ya huduma itendeke, hata sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, tukue kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Ukuaji huo wa kufanana na Yesu ndio mama wa ukuaji mwingine. Tukisisitiza numbers, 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 lakini tunasahau growth ya kiroho, basi tutakuwa lopsided. Ndio matokeo ya kukua kwa mapana ya maelfu ya maili na kina cha inchi moja. Ndio matatizo ya kufikiri. Unajua jaribu la kanisa lolote huwa ni mazingira yake. Sijui kama unanielewa. Kanisa la Korinto kwa mfano liliishi kwenye mji wa Korinto uliokuwa mji wenye zinaa sana, na majaribu yake yakawa hayo hayo. Sasa na sisi tunaishi kwenye ulimwengu huo tulionao, kama kiroho kisipopanda juu sawa sawa, kama alivyosema mzee wetu mwenyekiti, hatutaweza kuhimili hii mikiki. Na uteteaji wa imani ni moja ya kitu kikubwa sana kinacho, maanake uteteaji wa imani ni nini? Uteteaji wa imani ni kinga kwa magonjwa ya kiroho kwa mtu ambaye hana, lakini pia ni dawa kwa aliye nayo tayari ili apone. Tuko pamoja? Lakini kanisa Linahitaji kufanya uteteaji wa kweli wa ndani kama mradi mkubwa kabisa. Ku-identify, kutambua maeneo yaliyopotofu na kufanya uteteaji kwa ujasiri bila woga. Turudi tu kwenye Biblia yetu. Ndugu zetu mitume, kama wasingekuwa na ujasiri wa kuface imani potofu, tungekuwepo leo? Hapana. Kila kulipoinuka kitu walikitazama machoni wakasema hiki ni potofu, cha kweli ni hiki. Benki wanapoandaa noti mpya, kitu cha kwanza ni kufundisha features za noti hizo ni zipi. Wanasema alama hii na hii na hii ni alama za wazi, na zilizofichika ni hizi. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba ukiijua noti ya kweli ilivyo, ikija ya uongo utatambua. Lakini kama hujui, kwa mfano ukienda kwenye nchi ambamo hujui hela yake, wakikupa noti bandia utajua? Huwezi kujua kwa sababu hujui alama zake zikoje. Na sasa CPCT sisi tunahitaji kutukuza mambo ya umoja wetu, umoja wa wanachama wake. CPCT tukuze mambo ya umoja wa wanachama wake na kupuuza tofauti za wanachama wake, ili kujenga nguvu ya pamoja dhidi ya uongo na upotofu. Kila alichokisema Askofu Gamanywa hakitawezekana kama hatuna umoja huo wa imani. Moja ya mambo ambayo tunatakiwa kufanya ni kusaidiana na kuwa wa kweli. Mwenyekiti alisema alama moja ya ukomavu, maturity, kwa mtu ni kuweza kujiambia ukweli bila kufanya nini? Kujihurumia. Na sisi kwenye baraza hili tunahitaji kuambiana ukweli kwamba bwana, hiyo sio sawa sawa, ile imekaa hivyo, kwa roho ya upendo na kwa namna sahihi, ili tukue. Kwa sababu hatuwezi kusema tunatetea imani wakati hata sisi wenyewe pia tunahitaji uponyaji kwenye hili jambo. Kwa sababu hiyo, msingi wa kwanza ambao napenda kuuzungumzia kwa dakika chache zilizobaki ni msingi wa mamlaka ya maandiko. Kwa sababu hayo tuliyosema, msingi wa mamlaka ya maandiko ndio dawa yake. Katika kitabu chetu kile tukuuliza kama unacho, unahitaji, unajua kwa nini niliuliza kama tuna vitabu? Ni kwa sababu kama tusipokuwa na document, tusipokuwa na ile document inayotuambia sisi kama CPCT tunaamini nini, basi bado hatujawa CPCT, bado hatujawa wamoja kwenye hilo jambo. Ni lazima hasa sisi hapa kama viongozi tufahamu tunaamini. Kinachokufanya uwe mwana CPCT ni hiyo imani, si ndio? Jamani, si ndio? Sasa imani yetu kwenye tamko la imani, jambo letu la kwanza linasema hivi: Biblia imevuviwa, haina makosa, ni neno la Mungu lenye mamlaka. Sasa nataka niwakumbushe, tulisema hii haitoka, na ndio tatizo letu lingine, misingi ya imani hata kwenye madhehebu yetu, wengine tunafikiri ni vitu vimewekwa tu pale ili tusajiliwe kwa sababu lazima tuonyeshe tunaamini nini. Wengine wanadhani ni vitu vya kukariri tu, kama waliokariri amri 10 au waliokariri sala ya Bwana. Kwa maana tunaamini maandiko alafu tunaenda pale. Hatujiulizi kwa nini iko pale, maana yake ni nini, nini implications za hii imani. Naomba tupite kidogo kwenye maandiko tutazame. Kwanza, huu ni msingi huu kwamba wa mamlaka ya maandiko ni msingi uliobeba uhai, mwelekeo, nguvu na mafanikio ya kanisa. Ndio msingi mkuu kuliko yote. Msingi wa mamlaka ya maandiko ni imani kwamba maandiko matakatifu, yaani Biblia, moja, yamevuviwa, yamepuliziwa pumzi ya Mungu, ndio maana yake. Maana yake yametolewa na Roho wa Mungu, sio zao la kibinadamu. Hilo jambo la kwanza. Mnakumbuka Paulo kwa Roho Mtakatifu anaandika kwenye ile Timotheo wa pili sura ya 3, mstari wa 15 mpaka 17. Anasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Tutarejea tena hayo maandiko kwa haya yote yaliyonenwa, lakini hapa nataka uone limevuviwa, ni zao la Mungu. Na kama ni zao la Mungu ina mamlaka kwetu, na kama ni zao la Mungu maana yake hatuwezi kubishana nalo. Petro anasema jambo hilo hilo katika waraka wake wa pili sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17. Anasema maana alipata kwa Mungu Baba, nianze mstari wa 16, maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba unabii haukuletwa katika maandiko, unabii, narudia mstari wa 20. Mkijua neno hili kwanza ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya nani? Mwanadamu. Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ni foundation kubwa sana. Angalia Paulo anawaambia wasikilizaji wake hapa kwamba jamani, tuliowaambia kwa habari ya Yesu Kristo sio hadithi za kutunga, ila tulikuwa tumeona wenyewe. Anarejea maono yale ya mlima wa ugeuko, jinsi alivyoletewa sauti kutoka mbinguni Bwana Yesu akisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Lakini angalia, anasema nasi tuna neno lile na unabii lililo imara zaidi. Zaidi ya nini? Zaidi ya hiyo experience, zaidi ya hayo maono. Yaani Petro anataka kutuambia kile alichokiona kule mlimani kinapolinganishwa na maandiko ni kidogo. Anatuambia kilicho imara zaidi ni kile kilichokwisha andikwa, sio maono yale, sio ile experience walioipata. Na kwa nini? Kwa sababu anajua maandiko yaliletwa na Mungu, sio zao la kibinadamu. Tunaposema mamlaka katika maandiko, maana yake tuna imani kwamba yamepuliziwa na Mungu. Haya ni ujumbe wa Mungu huu, sio zao la mwanadamu. Pili, tumepewa hayo maandiko. Ni imani kwamba tumepewa hayo maandiko ili yawe ufunuo wa Mungu na mipango yake, yani yamfunue Mungu, tumjue Mungu alivyo kwa maandiko yale na mipango yake na mapenzi yake anayotaka tuyaamini na kuyafuata. Kwa hiyo tukitaka kumjua Mungu alivyo, hatuendi mahali pengine, ni kwenye Biblia. Tukitaka kujua mapenzi yake ni nini, hatuendi mahali pengine, ndio ufunuo wa juu kabisa tuliopewa, ambayo ni objective, uko pale. Sio wa mtu anasema mimi nafikiri yuko hivi. Hatuwezi kufuata mawazo ya mtu mmoja fulani anasema mimi nadhani Mungu yuko hivi, mimi nadhani mapenzi yake ni haya. Tuna kitu tunakitazama pale, tunasema huu ndio ufunuo wa Mungu alivyo, haya ndio mapenzi yake. Na hii ina maana gani kwenye muktadha tunaoishi? Ni lazima tuwarudishe watu kwenye maandiko. Ni lazima kitu kipimwe na maandiko. Ni lazima kila fundisho, kila imani, kila kitu kipimwe na maandiko. Wala sio ukubwa wa mtu, wala sio mbwembwe zake. Alituhubiri askofu mmoja tukiwa kule Limuru, Kenya, askofu wa Nigeria, alikuwa anaitwa nani yule mzee? Akatuambia jinsi ambavyo tuna namna za, alikuwa anazungumzia kule Nigeria jinsi watu walivyo na namna za ujanja za kuvuta watu kwenye mambo yao ya kiroho. Na hapa tunaona pia akasema kule wakati mwingine mtu anatangaza Kwenye mkutano wake anasema ni mlipuko wa volcano, mlipuko wa Roho Mtakatifu wa volcano. Njoo kwenye mlipuko wa volcano wa Roho Mtakatifu. Holy, anasema volcanic Holy Spirit eruption. Welcome to volcanic Holy Spirit eruption. Na hizi tunazo sana. Tunapenda kusema mimi nina upako wa kuondoa matatizo yaliyoshindikana. Yaani tunacheza na psychology ya watu. Lakini tunachokuja pale kina line up na maandiko, tunakuja kukisikia kina line up na maandiko matakatifu. Hii ni imani kwamba tumepewa haya yawe ufunuo wa Mungu na mapenzi yake. Sema kuna Holy Spirit volcanic eruption, sema tuna upako wa kufufua wafu. Kama mafundisho yako hai line up na maandiko, tutaziba masikio. Hubiri miti ing'oke, yame, kutokee tetemeko la ardhi, wafufuke wafu. Kama content inaenda kinyume na ufunuo wa Mungu, tutaziba masikio. Ni imani kwamba tumepewa hayo maandiko yawe mamlaka ya mwisho ya kufundisha, ya kuonya, ya kuadibisha kwa lengo la kutukamilisha. Unakumbuka lile andiko tulilosema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa nini? Mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaadibisha, ili kila mtu awe kamili, ili mtu wa Mungu awe kamili, yani kamili pale awe machua, apate kutenda kila neno jema. Kumbe maandiko haya tumepewa ndio yamlee Mkristo afanane na Yesu. Mafundisho yaote mizizi kutoka hapa ndiyo yanayomfanya kanisa, yanayofanya kanisa likue, mizizi yake itoke huku. Na agizo tulilopewa sio kuhubiri philosophy zetu, ni kulihubiri neno. Alisema preach the word. Preach the word. Sio kitu kingine. Neno, neno, neno. Na miongoni mwa mambo Pentecostals tulikuwa tunajulikana nayo ni watu wa neno. Anaokoka mtoto wa darasa la 4. Sasa hivi wokovu watu wanaona kama vile ni fashion, lakini miongo michache iliyopita ukiokoka unaweza ukafukuzwa kwenye ukoo wote, wala sio nyumba yako tu. Lakini walipokuwa wanaweka katoto kadogo ka miaka darasa la 4 kwenye kikao kizito cha wazee, wanakaoji kamekaa kwenye wokovu miezi tu. Wewe mtoto umefanya nini hapa? Ah, babu, ni kwa sababu Yohana 2 mstari wa 3 imesema hivi. Ni kwa sababu Mathayo sura ya 8 imesema hivi. Ni kwa sababu Wakolosai sura ya 2 imesema. Wanakaangalia. Nyie huko mnafanyaga nini? Kana kula maneno ya Mungu kale katoto. Kana kula maneno ya Mungu. Lakini siku hizi tafuta Wakristo wanachofanya ni Instagram, WhatsApp, hawana nafasi na neno. Tumepewa hayo, ni imani kwamba tumepewa hayo yawe mipaka yetu ya mafundisho. Sio tu kwamba ni mamlaka ya mwisho kwa mafundisho, lakini pia ni mipaka yetu ya mafundisho na mwenendo, kwa maana kwamba tusiyapite hayo. Naomba nisome maandiko kidogo hapa kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Paulo anaandika hivi: basi ndugu, mambo hayo tumeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa. Maana yake mafundisho yetu yawe ndani ya mipaka hii tu. Tumepewa yawe mipaka pia ya mafundisho, tusiwe na extra biblical revelations, tuwe humu.
Tunaposema maandiko yamevuviwa, sio tunahitaji kuchambua kwa nini, maana yake ni nini. Yana mamlaka ya mwisho kwetu. Tumepewa yawe mipaka yetu ya mafundisho. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 na wa 6. Kuna onyo kali sana pale. Mithali sura ya 30 mstari wa 5 na 6 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Mstari wa 6, usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umuongo. Kwa nini? Neno la Mungu ndio kweli, kilicho nje nalo ni nini? Ni uongo. Sasa ndugu zangu, haya yote tuliyosema yanadai kwamba mhubiri au mwalimu wa neno ana wajibu wa mjumbe. Yeye ni mjumbe wa Mungu, ana wajibu wa kufanya kazi ya ujumbe. Yeye ni mjumbe wa Mungu. Maana yake nini? Yeye ametumwa kusema ya Mungu, sio yake. Ndio maana tunasema tumeitwa kulihubiri neno, sio falsafa zetu. Tuko pamoja? Kwa sababu hiyo imempasa kulifasiri na kuliwasilisha neno la Mungu kwa usahihi. Hapa ndipo penye matatizo. Nakumbuka mwanzo ulisema moja ya changamoto tulionayo ni kwamba tunaishi pia katika kipindi ambacho sisi watumishi wa Mungu tulio wengi hatujaandaliwa vya kutosha. Moja ya tatizo la kanisa la Afrika ni watumishi kuandaliwa. Ndugu zangu wa Pentekoste wenzangu, tunahitaji kuandaliwa. Hatuwezi kulipeleka neno la Mungu kwa ufanisi kama inavyotakiwa kama hatukuandaliwa. Unakumbuka Yeremia, Mungu alivyosema na manabii kwenye Yeremia sura ya 13, 23 mstari wa 15 mpaka 29. Yeremia 23 mstari wa 15 mpaka 19. Alisema na manabii waliokuwa wanatabiri ya kwao ambayo Mungu hakuwatuma. Na adhabu kali sana ikatangazwa kwa hiyo wameenda kumwakilisha Mungu vibaya, kumwasilisha vibaya. Sisi ni wajumbe. Akawaambia, neno langu si kama nyundo, ni kama moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Aliye na neno langu alisema kwa uaminifu. Lakini pia Paulo alimwambia Timotheo katika sura ya Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 15, akamwambia jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukilitumia kwa halali neno la kweli. Kwa lugha nyingine, ukiligawanya kwa halali. Hii sasa inatuleta mahali pa kujenga umahiri wa ile sanaa na sayansi ya kufasiri maandiko. Ndio maana tunahitaji kuandalia, ndio maana tunahitaji kusoma. Kwa lugha ya wale wachungaji, unajua kuna makundi ya watu ambayo ni wanafunzi siku zote. Daktari anasoma daima, mwalimu anasoma daima, mwanasheria anasoma daima, mchungaji anasoma daima. Kwa sababu huwezi kuwa mlishaji kama wewe hujilishi. You can only give people what you have. Na hii haina kuhitimu. Na mimi nawaambia watumishi wenzangu, degree zetu za heshima ni nzuri, lakini pamoja nazo tukasome. Kwa sababu nikikuita au ukiniita dokta, na hiyo elimu ya udaktari sina, hainifanyi kuwa dokta. Inanifanya tu niitwe dokta. I'm sorry, nisameheni. Mimi nilipewa huo mwaka 2008 Marekani, nikakataa, nikasema nitausomea. Nikapewa 2019 hapa Tanzania, nikakataa, nikasema nitausomea. Wiki iliyopita nimeitwa tena kwa huo, nikasema no, nimeumaliza sasa hivi nafanya dissertation, nataka wa kusomea. Kwa sababu sitafuti cheo cha udokta, nataka maarifa. Sasa sisemi wewe uliokosea, uliopokea umekosea. Nasema wewe uliopokea na hasa una nguvu zako, sio mzee sana, kasome. Tena usitafute chuo kinachofundisha miezi 6, maana kuna biashara siku hizi ya vyuo vyuo pia.
Kwa sababu watu wameona fursa kwamba watu wanatakiwa kusoma, kwa hiyo wanaanzisha chuo, degree ya kwanza mwaka mmoja. Hakuna degree ya namna hiyo ya mwaka mmoja. Unasoma miaka miwili doctorate. Hakuna doctorate ya namna hiyo, tunadanganyana. Hatusomi ili tuitwe fulani. Tunawekeza rohoni na kichwani tuwe vyombo vya kumtumikia Bwana. Sasa muda wangu umeisha, lakini tutaanzia hapo tulipomaliza. Kuna mengi sana ya kujifunza kuhusu maandiko matakatifu. Yana uhusiano mkubwa na uamsho wa kweli. Mwaka 2019 Roho wa Mungu alisema nami kuhusu kitu kimoja, kwamba kanisa linahitaji kukirudia kitabu. Kutoka kupoteza uamsho huwa ni kuondoka kwenye kitabu, nothing else. Ukirudi kwenye kitabu kwa moyo wako wa kweli, umemrudia Mungu. Na unajua Mungu tunamtafuta, lakini ukweli yeye ndiye anayetutafuta. Kwa kadiri tunavyokwenda mbali na Mungu, anakwenda mbali nasi. Katibu, nikuombe. Unajua mtu ambaye yuko kwenye, tutazamane hivi. Kama mtu ambaye yuko kwenye, maana uamsho maana yake ni mtu ambaye yuko macho, si ndio? Ndio ni maana yake tu, ni mtu ambaye yuko hai. Tunaposema tunataka uamsho maana yake tumelala. Maana yake tumekufa, tunahitaji ufufuko. Aliye hai maana yake yeye na Mungu wako hivi. Wako hivi. Yeye na Mungu wako hivi. Na Mungu hamuachiagi mtu, mtu ndiye anamwacha. Ukimwacha Mungu hivi na yeye anakuacha. Sasa ukipiga hatua moja na yeye anapiga moja mbele, nyuma. Ukipiga nyingine nyuma na yeye anapiga nyingine tena. Ukipiga nyingine na yeye anapiga tena. Ukipiga nyingine na yeye anapiga tena. Ukifika mahali ukasema, ah, nimechoka. Ukame umezidi. Ukakumbuka zamani nilikuwa nimemkumbatia na sasa nimemwacha. Sasa nataka kumrudia. Unakumbuka maandiko yanasemaje? Mkaribieni Mungu naye. Ukipiga hatua moja kwenda kwake naye anapiga. Ukipiga nyingine naye anapiga. Ukipiga nyingine naye anapiga. Ukiishia hapo naye ataishia hapo hapo. Ukipiga nyingine naye anapiga. Ukisema nakukumbatia naye anakukumbatia. Uamsho tayari. Na tutaona kwenye somo hili siri ni kukirudia kitabu. Ni kukirudia hii haya maandiko. Haya ndio standards za kila kitu. Tusimame. Ndugu zangu, ni simple. Uamsho sio kitu kigumu cha kusema tunahitaji kuwa na degree ngapi za elimu ya uamsho. Mrudie tu basi. Ninasema ndio. Ninasema ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ninasema
Ndio.
nakubali sasa. Please go on.
Nakubali sasa.
Ndio Bwana,
Nakubali,
nakubali.
nakubali,
Hebu tukaseme na Mungu kwa vinywa vyetu.
nakubali.
Tukaseme na Mungu kwa vinywa vyetu. Wakati kiongozi anakuja, Baba mwenye haki, nalibariki na kulitukuza jina lako. Nuru ya neno lako Bwana tunahitaji. Kukukumbatia wewe Bwana tunakuhitaji. Kujawa nawe Mungu tunakuhitaji. O risila maruhuri risita lamaro tikidi saila. Jemarotisa matode kede blaklokede betu sotona kira satode kede saila. Zala matode kede sahro kede seda baro de sate de.